Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya siku ya leo, tarehe 29 mwezi wa 9 2022, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Kanisa linaadhimisha sikukuu ya malaika wakuu, yaani Gabrieli, Mikaeli na Rafaeli. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane, sura ya kwanza aya 47 hadi 51. Yesu alimwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, alipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Mwinjili Yohane anatusimulia mazungumzo kati ya Yesu na Nathanaeli, yaani Bartolomeo. Bartolomeo anamuuliza Yesu, umepataje kunitambua? Na Yesu anamjibu, kabla Filipo hajamuita, alipokuwa ameketi chini ya mtini alimwona. Wapendwa taifa la Mungu, hili swali lamhusu mtu yeyote, linamgusa kila mmoja wetu, kama mtu mmoja mmoja au kama kundi la watu fulani. Yesu, unanifahamu mimi? Au unatufahamu sisi kama watoto, vijana, jumuiya, taasisi au wanachama fulani? Hakika Yesu anatufahamu sana. Anafahamu njia zetu, anafahamu siri zetu, ujasiri wetu, afya yetu, kasoro zetu, mapungufu yetu, mema yetu. Anatufahamu zaidi ya sisi tujifahamuvyo. Hivyo tumwendeapo Yesu Kristo, anatuletea habari zetu. Anachohitaji tu ni password zetu ili kutufungulia data zetu. Nathanaeli anapokwenda kwa Yesu, anageuka na kuwa na mtazamo chanya, anaishiwa na wasiwasi. Nathanaeli anakiri ya kuwa Yesu ni Rabi, yaani mwalimu, Masia, mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli. Ndugu zangu, tunapokuwa kwa Yesu anatufundisha, kwani yeye ni mwalimu. Anatubariki na kutuombea, kwani yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana. Anatukomboa na kutuongoza, kwani yeye ni mfalme. Imani imemwezesha Nathanaeli kuona kwa neno, utaona mambo makubwa kuliko haya. Na hatimaye anaahidiwa kuona mbingu zikifunguka. Ajabu ya miujiza yote kabisa ni ishara ya mbingu kufunguka. Na kwa kweli ndiye Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa mtu, ambaye anao utajiri wa umungu. Malaika wanaopanda na kushuka na hawa ambao leo Mama Kanisa anawakumbuka na kuadhimisha sikukuu yao ni alama na ushuhuda wa makao ya mbinguni, ambao wanadhihirisha uwepo na umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, pengine si vibaya kujihoji, imani yangu inanionyesha nini? Nategemea kupata nini basi katika imani yangu kwa Kristo? Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie kujenga desturi njema ya kwenda kuongea naye, hasa katika ibada ya kuabudu kila Alhamisi na katika kushiriki azimisho la misa takatifu na sala mbalimbali. Atusaidie kumshuhudia katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika kazi na wajibu wetu katika jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu Na mimi Frateri Vicenti William Kijonga wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma katika seminari kuu ya Bressanone huko Italia. Mungu atubariki sote.